Uhali gani Mtanzania mwenzangu, karibu kwenye channel ya Uzazi Plus, karibu tuzungumze uzazi. Na leo hii nitaenda kuzungumzia au nitatoa maelezo kuhusu kipimo cha ujauzito kwa njia ya mkojo kama inavyojulikana UPT. Nini maana ya UPT? UPT ni neno la kifupi linalomaanisha urinary pregnancy test, ambacho ni kipimo kinachotumika kuhakikisha uwepo wa ujauzito kwa mwanamke aliyeonyesha dalili za awali za ujauzito. Dalili za awali za ujauzito ni kama vile kichefuchefu, kutapika, matiti kujaa, mwili kuchoka. Na dalili kuu kabisa ambayo huambatana na ujauzito, ambao si lazima lakini ambao huwa ni dalili kuu sana, ni mwanamke kukosa damu yake ya mwezi au kama inavyojulikana hedhi ya mwanamke. Mara baada tu ya mwanamke kuwepo kuonyesha hizi dalili, hana budi kutumia kipimo cha ujauzito ili kuweza kuhakikisha kama yeye ni mjauzito au la. Kuna vipimo mbalimbali ambavyo hutumika kupima au kuhakikisha ujauzito. Moja, kipimo cha ultrasound; mbili, kipimo cha mkojo; na tatu, kipimo cha damu. Ultrasound ndio kipimo ambacho hutumika kabisa kuhakikisha kama mwanamke mjauzito, ambacho huweza kuona kijusi au mtoto ndani ya mfuko wa uzazi wa mwanamke. Lakini vipimo viwili vya mkojo na damu hivi hutumika kupima uwepo wa homoni ya Human Chorionic Gonadotropin Hormone au kwa kifupi HCG. Hii homoni hutolewa siku 10 baada ya mwanamke kuwa ameshika ujauzito. Bas, vipimo vya mkojo na damu ndivyo hutumika sana sana kuangalia, je, katika damu au mkojo kuna hii homoni. Kama kutakuwepo kuna hii homoni kwa wingi zaidi, huashiria kwamba yeye ni mjamzito. Lakini baada ya hapo ultrasound huhitajika zaidi kuweza kuconfirm. Sasa tuangalie jinsi ya kutumia kipimo cha mkojo kwa ajili ya kuhakikisha uwepo wa ujauzito. Kipimo cha damu sitakizungumzia, maana hiki hutumika sana sana maabara na wataalamu husika ndo huwa wanakitumia. Lakini kipimo cha mkojo nakizungumzia kwa sababu ni kipimo ambacho ni chepesi kutumika, ni rafiki kutumika na hakina gharama kubwa kama vipimo vingine, na mtu yoyote yule anaweza kukitumia yeye mwenyewe kwa muda wowote anaotaka. Hii kipimo hupatikana kwenye famasi kubwa na maduka ya dawa. Mara baada ya kununua hiki kipimo, huwa kipo ndani ya kimefungwa ndani ya packet. Hakikisha kwamba kipimo hakijatumika, ambapo utajuaje? Hakikisha kwamba packet haijafunguliwa pande katika ncha zake. Mara baada ya kununua hiki kipimo, chukua mkojo wako katika kifaa ambacho ni safi na hakijawa contaminated na maji au kitu chochote, maanake lazima kiwe kikavu. Ndicho nilichotaka kuelezea. Chukua hicho kifaa, weka mkojo wako kidogo. Mara baada ya kuweka mkojo, chana packet ya kipimo cha UPT ulichonunua. Fuata maelekezo, utakuta kuna sehemu inaonyesha mishale mekundu ambayo inamaanisha kwamba huko hiyo direction ndio sehemu ya kuweka ndani ya mkojo, kuweka kipimo chako ndani ya mkojo. Weka kipimo chako ndani ya mkojo, dumbukiza kama sekunde 5 hivi. Bas, baada ya sekunde 5 mpaka sekunde 10, then toa kile hicho kipimo, kiweke pembeni kwa ajili ya kusoma majibu.
Chukua mkojo wako, mwaga, flush, tupa kabisa, aidha kwenye dustbin au sehemu yoyote ambacho ikisije ikaleta contamination katika mazingira. Mara baada ya kukiacha kipimo kisome kama dakika 2 au dakika 5, nenda kasome majibu yako. Majibu yako yanamaanisha nini? Kuna majibu matatu ya hiki kipimo. Moja, hiki kipimo kina sehemu mbili ambacho kinaonyesha mistari miekundu. Mstari wa kwanza siku zote unachora mwekundu, hiyo huwa ni control. Kwa hiyo ukikuta kwenye kipimo chako kuna mstari mmoja mwekundu, hiyo inamaanisha hauna ujauzito. Hiyo ni control. Ukikuta kipimo chako kimechora mistari miwili, mmoja mwekundu umekolea, mwingine uko hafifu sana, basi utakuwa umekosea katika kuchukua mkojo. Aidha mkojo umekuwa contaminated na maji au kifaa ulichotumia kukusanyia mkojo kilikuwa kina maji. Kwa hiyo unaruhusiwa kurudia. Maana yake hayo majibu sio sahihi. Majibu mengine ambayo inaweza kutokea, utakuta kipimo chako kinaonyesha mistari miwili miekundu iliyokoleza. Mistari miwili miekundu iliyokoleza, hii inamaanisha kwamba wewe ni mjamzito au dalili ulizozipata zinaashiria kwamba wewe ni mjamzito. Na baada ya hapo, chukua kipimo chako kile ulichokisoma, kiweke kwenye kasha lake, tupa kwenye dustbin au unaweza kukichoma. Na baada ya hapo, kama uko unahitaji ujauzito, unaruhusiwa kuanza kwenda kliniki ili kwenda kupata confirmation ya ultrasound, kujua kama kweli haya majibu yanahusiana kama wewe ni mjamzito au la. Asante kwa kunisikiliza. Kwa ufupi tu, hivyo ndio jinsi ya kutumia kipimo cha urinary pregnancy test au UPT. Kama una swali au una comment, unaweza kuandika comment au ukashare hii video au ukanifollow katika page yangu ya Instagram kwa mada mbalimbali zinazohusu afya ya uzazi. Na kama umependa hii video, unaruhusiwa kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kwa watu mbalimbali. Asante sana na kutakia siku njema.